Nyumbani Kwanza.
Kiacha kuwapa elimu hawa walimu wa madrasa, lakini miundombinu ya madrasa katika nchi yetu bado dhaifu mno. Maslahi ya walimu wetu wa madrasa bado dhaifu mno. Ipo haja ya kujipanga katika hili kama serikali, kama vyombo hivi vya kidini, tukae chini, tutafute njia nzuri ya kufanya kazi ya kusaidia upande wa dini katika miundombinu ya madrasa na katika maslahi ya madrasa, misikiti, walimu wa madrasa na maimamu katika misikiti yetu. Hapa lipo jambo tunapaswa kukaa chini kubadilishana mawazo ili tupate utaratibu mzuri wa kusaidia. Kwa hivyo nitaomba ushauri wenu, lakini hapa inabidi tujipange vizuri zaidi. Hili nakushukuruni kwa kazi kubwa nzuri inayofanyika. Kuna migogoro ya hapa na pale, lakini ninasikia yani napata taarifa kwamba mkisikia mnakwenda na mnatatua. Kwa hiyo alhamdulillah, tunashukuru kwamba sehemu nyingi tulikuwa kuna viashiria vya migogoro, mkienda mkifanyia kazi basi tunapata amani na utulivu, hususan katika misikiti hii. Kwa hiyo tunashukuru kwa kazi kubwa inayofanyika na tuendeleze swala hili, maana migogoro katika taasisi za kidini inakuwa mikubwa zaidi na inakuwa na athari zaidi kuliko hata migogoro ambayo inafanyika katika maeneo mengine katika jamii. Kubwa ambalo liko mbele yetu ni kuiombea nchi yetu na kusimamia swala zima la amani katika nchi. Mimi nashukuru kwamba kwenye hili tunazungumza lugha moja. Maimamu kwenye misikiti wanahubiri amani, na nyinyi kama viongozi mnahubiri amani, na sisi kwa upande wetu kama wanasiasa tunahubiri amani. Tukifanya hivyo sote, Mwenyezi Mungu atatujalia inshallah nchi yetu itadumu katika amani. Na wale ambao wanafanya kinyume chake, basi tuna wajibu wa kuwasema nao ili tusije tukaharibu amani kwa sababu ya kauli ya mtu mmoja au ya kikundi cha watu wachache. Kwa hivyo nakushukuruni kwa jitihada hizi za kuendelea kuhubiri amani katika nchi yetu. Ni jambo ambalo lazima tulisimamie kwa nguvu zetu zote.